Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi almajid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fahal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Biidhnillahi alkarim, juma yetu ya leo ambayo kwamba pengine itakuwa ndio juma ya mwisho ya mwezi huu wa Safar, tutarajia juma litakalokuja, inkana lilumri baqiya, tutaingia katika shahri Rabi' al-Awwal, shahru miladi sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mwezi ambao kwamba alozawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tutazungumzia hadithu Jibril, ndo unwani yetu ya maudhui yetu ya leo. Hadithu Jibril ni hadithi ambayo kwamba iko katika Sahihi Muslim, iliyopokewa na Sayyiduna Umar, na katika riwaya nyingine imepokewa na Sayyidina Abi Huraira kwa la alfadhi zingine, lakini iliyotangaza zaidi ni hadithi ambayo kwamba ameipokea Sayyiduna Umar, hadithi ambayo kwamba ndiyo msingi wa dini. Dini yote imebebwa kwenye hadithi hiyo. Imekuja katika Sahihi Muslim. Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu aelezea, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idh tala'a alayna rajulun shadidu bayadhi thiyab shadidu sawadi ash-sha'r la yura alayhi atharu as-safar hatta jalasa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. قال: أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطاع وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتحج البيت وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: أخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وأن تؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: أخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: صدقت. فقال: أخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. فقال: أخبرني عن أشراطها. قال: أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. فقال عمر: ثم لبثت مليا. فقال صلى الله عليه وسلم: يا عمر، أتدري من السائل؟ قال: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه Jibril أتاكم يعلمكم دينكم. Nimeisoma hadithi hii kama sura iliyokuja katika Sahihi Muslim.
Kwa alfadhi hizi hizi ambazo kwamba tumezitamka. Mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, hakika yeye ni Jibrili amewajilia nyinyi kwa ajili ya kuwafundisha dini yenu. Bimaana maswali ambayo kwamba ameyauliza Jibrili katika hadithi hii ndiyo dini yote. Sayyidina Umar asema, bainama nahnu julusun inda Rasulillah, alikuwa tumeketi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama kana adatuhum, kama ilivyokuwa ada yao. Mtume alikuwa na vikao na masahaba zake, akiwafundisha, akiwapatia mambo ya dini, akiwasomea Qur'ani. Sasa asema wakati tumeketi moja ya vikao vyetu, idh talaa alaina rajulun, ghafla ametutokea sisi mtu shadidu bayadhi thiyab, nguo zake nyeupe sana, shadidu sawadi sha'r, nywele zake nyeusi, la yura alayhi atharu safar, haionekaniwi athari yoyote ya safari, wala yaarifuhu minna ahadun, na hakuna ambaye kwamba yuwamjua, kwa sababu watu wajuana wa pale kwa pale. Kama ingelikuwa itakuwa ni mtu wa kutoka mahala kwengine mbali, itakuwa kidogo ana mavumbi mavumbi ya safari na nini, lakini mtu nguo nyeupe, nyele nyeusi, hana alama ya safari na sote hatumjui. Akaketi, fajalasa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaketi kwa mtume bwana kama yule, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akategemeza magoti yake kwenye magoti ya mtume sallallahu alayhi wasallam, akaketi kumwelekea mtume. Faqal, akamwambia, wa akhadha wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, akachukua mikono yake akaweka kwenye mapaja yake bwana kama yule, kama ana mambo ambayo kwamba yuataka kuzungumza na mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia mtume, akhbirni anil islam, nipatie habari mimi kuhusu Uislamu. Uislamu ni nini? Mtume akamwelezea nguzo tano za Uislamu ambazo kwamba sote twazijua, na kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa na mambo matano. Antashhada an la ilaha illa Allah, kwanza ukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mola subhanahu wa ta'ala, kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi. Na hapa ndo kwenye matatizo. Wengi leo wakiri kwa wabaini kwa ulimi, lakini ndani ya vifua vyao hakuna kitu. Mtu ni Muislamu lakini hakuna la ilaha illa Allah, hakuna mshirikina kama yeye. Na iko saa zingine mtu kuamini ndani ya moyo lakini ulimi usitamke. Mmoja ni Abi Talib. Taban ni masala saa zingine watu wameingilia sana kusema, je, mtu akiamini kwa moyo na asitamke kwa ulimi kama mtu wa Firaun. Waqala rajulun min ali Firauna yaktumu imanahu, mtu ni mu'min lakini imani yake alikuwa akiisita. Ndio kisoma, ukiendelea kusoma ukifuatilia, wengine wakwambia Abi Talib alislimu. Abi Talib alislimu, alikuwa aliificha imani yake, lakini ni kauli haina nguvu, na ahli sunna ni kwamba Abi Talib hakuslimu. Tayib, masala ya kitmanul iman ni masala saa zingine yapo na ametajwa katika kutubi kadha wa kadha. Sasa ni lazima mtu katika shahada kukubali Uislamu ni akiri kwa moyo kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mola na Muhammad ni mtume, kisha pia atamke. Na ndio maana leo mtu kusilimu ni lazima aambiwe atamke, sema ashhadu an la ilaha illa Allah mpaka mwisho. Kisha akaendelea kumwelezea mambo ya Uislamu, arkanul Islam, watuqima as-sala, usimamishe sala, watuutia zaka, na utoe zaka, watasuma Ramadhan, na ufunge mwezi wa Ramadhan, kisha uhiji al-Kaaba in istata'ta ilayhi sabila. Qala sadaqta, yule mtu akasema sadaqta. Sayyidina Umar asema faajibna lahu, tukamstajabia mtu kama yule.
Yasaluhu, yuwamuuliza Mtume, wa yusaddiquhu, na yuwamsadikisha Mtume. Akaendelea na maswali yake yule bwana, akaambia akhbirni anil iman, nipatie habari mimi kuhusiana na iman. Akaambia an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharri, umwamini Mola kwamba yupo, wa an tu'mina billah, uamini wa malaikatihi, na malaika wake, uamini kwamba Mola subhanahu wa ta'ala ana malaika, na ni wengi sana malaika, ni wengi sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika Baitul Ma'mur, kila siku kuingia malaika 70,000, na wakiingia leo, kesho waingia wengine mbali na wale walioingia jana. Sasa ni malaika, ni idadi yao ni aina gani? Hakuna anayejua idadi ya malaika isipokuwa ni Mola subhanahu wa ta'ala. Ni wengi sana, kwa sababu likulli abdin hafidhuna wukilu wakatibuna khiratun lan yuhmilu, kila mwanadamu ana malaika wamemzunguka, ana hafidhun, ambao kwamba baadhi ya ulama wasema kila mwanadamu amezungukwa ni malaika 400, mbele 100, nyuma 100, juu, aljihatu sita au aljihatu arbaa, zote mtu amezungukwa na malaika. Ni kauli ipo, alhasil malaika ni wengi. Kwa antumina billah wa malaikati, uamini malaika kwamba wapo, uamini wa rusulihi kwamba Mola ametuma mitumi, kisha uamini na zitabu kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha zitabu nyuma, kina Zabur, kina Taurat, kina Injil na hii yetu Qur'ani. Kisha uamini na bilqadari khairihi wa sharrihi, uamini qadar. Lazima mwanadamu aamini lolote ambalo kwamba litampata ni mipangilio ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amejalia makadir kabla ya kuumba chochote kwa miaka 50,000. Qaddara almaqadir, makadiri yote Mola Subhanahu wa Ta'ala ashayaweka kwa muda kabla ya miaka 50,000 kuumba chochote. Sasa bimaana kila kitu ambacho kwamba chaenda ni mipangilio ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mipangilio ya mtu. Sasa ni lazima uamini lolote litakalokupata, lolote litakalokusibu, basi ni mipangilio ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa antumina bilqadari khairihi wa sharrihi. Qala sadaqta. Kisha swala la tatu alimwambia akhbirni anil ihsan, nipatie habari mimi kuhusiana na ihsan. Ihsani ni nini? Akamwambia an ta'budu Allaha kaannaka tarah, ni umwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba wewe wamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama wewe humuoni basi yeye yuwakuona. Hii ndiyo ihsan, na ihsani ina mlango mpana sana, na ndio kwenye ihsan rijalu tasawuf, watu wa tasawuf ndio kipengee ambacho kwamba wamekishika kweli kweli, na ndio kukazuka ilmu ya tasawuf, ilmu ya mtu kujifundisha ihsan, ilmu ya mtu kujifundisha kuwa mcha Mungu, ndio ilmu tasawuf, ihsan. Siku moja Sayyidina Ali karramallahu wajhahu yuko katika jihadi, basi kayopambana na mtu mpaka shamweka chini, wammaliza tena, yule mtu akamtupia mate Sayyidina Ali. Alipomtupia mate Sayyidina Ali hakumuua tena, akamuondokea. Alipomuondokea watu wakamuuliza, vipi bwana, mtu ashakubali wammaliza, amekutupia na mate wamwacha? Asema sikumuua kwa sababu pengine ningemuua ingelikuwa sasa nimemuua kwa sababu amenitupia mate, sikumuua kwa sababu ya nini? Ya dini. Hii ndio ihsan, an ta'budu Allaha kaannaka tarah. Ihsan ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, wa idha qataltum fa ahsinu alqitlata, mtu pindi akiua basi afanye uzuri kule kuua. Yani imefikia mahala mtu yuwafaa auawe, basi kule kwenye kuua pia mtu atakiwa afanye uzuri. Wa idha qataltum fa ahsinu alqitlata, mtu afanye uzuri kwenye Kuwa na mlango wa ihsani ni mpana. Alhasil an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kisha sala la mwisho, na ndio napopataka sana, alimwambia akhbirni ani saa, nipatie habari mimi ya kiyama, kiyama ni lini? Mtume akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, aliyeulizwa kuhusu kiyama si mjuzi kuhusu kumliko yule aliyeuliza, bimaana alitaka kujua kiyama ni lini yule bwana. Mtume akamwambia mimi sijui kiyama ni lini. Basi akamwambia akhbirni an ashratiha, nipatie alama za kiyama ni zipi? Mtume akaanza kumtajia alama za kiyama. Alimtajia alama mbili. Alama ya kwanza alimwambia antalida al-amatu rabbataha, ni kijakazi azae sayyida, bosi wake. Zama za masahaba na zama hizo za nyuma kulikuwa na masala ya utumwa, utumwa ambao kwamba sheria imeruhusu kama mtumwa wako ni wa kike, yani una kijakazi cha kike ndani ya nyumba, huwa ni halali yako, mbali na wale wake ambao kwamba umewaoa. Kijakazi maadamu uko naye ndani ya nyumba, kisheria huwa ni halali yako. Si wafanyikazi majumbani mwetu, hili nalo liangaliwe. Si kwamba tumesema kijakazi basi ukaenda ukamvamia binti wa watu, wala alikuwa ni watumwa, na mtumwa na mfanyikazi ni tofauti, bu'da al-mashriqain. Utumwa ule ni mtu yuatumika na ni lazima atumike, wala halipwi, na chochote atakachokimiliki huwa ni cha sayidi wake. Hakuna tena mambo ya utumwa. Alhamdulillah, Uislamu umejaribu sana kuondoa mambo ya utumwa, hakuna tena mambo ya utumwa. Sasa kulikuwa na utumwa zama zile. Sasa mtu ni mtumwa wake, huwa ni kijakazi chake na ni halali yake. Wa mamalakat aimanukum, na ile na wale ambao kwamba mmemiliki mikono yenu ni vijakazi. Sasa huwa ni halali yako, na maadamu ni halali yako waweza kuzaa naye. Na watu wakiingililiwa mpaka wakishika mimba. Sasa pindi kijakazi kikishika mimba, akizaa mtoto kama yule, sasa yule mtoto anakuwa huwa ni bwana na ni sayyid, kisha mamake anaendelea kuwa ni kijakazi vile vile. Sasa bwana yule mtoto amekuwa ni sayyid, mama ameendelea kuwa ni kijakazi. Antalida al-amatu, ni azae kijakazi, rabbataha, bosi wake. Kwa hii sura ambayo kwamba tumeiona, kama mfano ameelezea Ibn Baz katika kuisherehe hii hadithi, asema hata Sayyidina Rasulillah alipomuoa Mariatul Qibtiyya alizaa naye Ibrahim. Maria al-Qibtiyya ambaye kwamba alikuwa ni kijakazi, Mtume alimchukua yeye akazaa naye, akamzaa nani? Akamzaa huyu Ibrahim ambaye kwamba alikufa ni mdogo. Alipozaliwa Ibrahim, sasa Ibrahimu pale anakuwa ni Sayyid, Maria al-Qibtiyya anakuwa ni kijakazi vile vile, lakini Mtume alimwachia huri Maria al-Qibtiyya, lakini ni kwa sura kama hiyo. Tayib, hii ni zama za zamani, masala ya utumwa. Je, hii antalida al-amatu ipo sahihi? Antalida al-amatu rabbataha, naam, ipo. Haiko kwa sura ile, lakini iko kwa sura nyingine. Leo ni mara ngapi mtoto ndo anakuwa kiongozi ndani ya nyumba? Ndio antalida al-amatu rabbata, baba mama, yule mtoto nyinyi ndo mlomzaa, lakini leo mtoto yatafawaq ala walidayhi, anakuwa juu zaidi ya wazazi wake wawili. Analolisema mtoto imekuwa ndani ya nyumba ni kama qala Allahu Ta'ala. Mtoto akisema nataka hivi ndani ya nyumba, nataka kufanyiwa hivi, ni lazima ndani ya nyumba kufanywe. Ni nini? Mtoto kesha sema antalida al-amatu rabbataha. Leo imekuwa ndani ya majumba kama anavyotuambia Imam Rahil Ustadh Muhammad al-Bin, asema ndani ya majumba leo kuna serikali, kila nyumba ina serikali. Nyumba ambayo kwamba rais wake ni mtoto, rais wa nyumba ni mtoto, kisha waziri mkuu anakuwa ni mama, kisha raia msikilizifu au raia mtiifu anakuwa nani? Ni baba. Ndio serikali leo ambayo kwamba iko ndani ya majumba yetu. Pindi mtoto Akitaka kitu ambaye kwamba ndio raisu daula, ndio rais wa ndani ya nyumba, huenda kwa waziri mkuu, mama, mama nitaka iPhone 13 mimi. Nitaka iPhone 13, nimeona imetoka iPhone 13, kwa hiyo na mimi naitaka mama. Ameenda kwa waziri mkuu. Waziri mkuu sasa aende kwa nani? Kwa raia mtiifu ambaye kwamba ni baba. Ambaye haya baba, mtoto yuataka simu na simu yenyewe ni iPhone. Baba uwe mkali, hakuna nini, pesa hizo ziko wapi? Watoto simu za waharibu. Tena baba ukishapigwa pigwa vibega mara moja mara mbili, tena habasi sawa, habasi sawa. Ni raia nani? Raia mtiifu. Ndo serikali leo ambapo kwamba tunayo ndani ya majumba, na ndio vijana wamekosa mwelekeo kabisa, kwa sababu leo kijana asemalo ndilo. Kijana leo wazazi tumefikia mahala kijana hakosei. Mwalimu akatiwa kwenye makosa kwa sababu ya kusikilizwa nani? Kusikilizwa mtoto. Ni nini? Twampenda sana yule mtoto, hatutaki audhike. Antalida al-amatu rabbata, ni katika alama za kiyama zimedhihiri wakati wa Mtume na sasa ndiyo kabisa, kwa sababu alikuwa kama ni kukatika ikatike kule, antalida al-amatu rabbata, hakuna tena mambo ya utumwa. Lakini sahihi amekuja kwa sura hii ni ambayo kwamba tumeieleza, hakuna tena malezi, hakuna tena adabu kwa watoto, lakini walioyakosesha ni wazazi ndani ya majumba. Antalida al-amatu rabbata. Kisha Mtume akamalizia kusema wa antara al-hufata al-urata al-alata, utaona watu walikuwa wakitembea miguu chuma. Al-urata, watu walikitembea uchi. Al-alata, maskini. Riaa shati, watu wachunga mbuzi. Yatatawaluna fil bunyani, leo washindana katika kurefusha majumba. Utaona mtu alikuwa ni maskini hohe hahe, leo pap mtu amekuwa ni tajiri, mpaka kumuona huwa ni matatizo. Ni katika alama za kiyama ambazo kwamba amezielezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ni katika alama za kiyama ambazo kwamba Mtume amezielezea katika hadithi kama hili. Ndio mwanzo kabisa nikafungua na aya kwamba afala yandhuruna illa saa, hawasubiri isipokuwa ni kiyama, antaatiyahum baghta fakad jaa ashratuha, zishakuja alama za kiyama, zishakuja alama za kiyama hizi alizozitaja Mtume leo ndio zipo, maashara almuslimin, na kuna nyingi na nyingi ambazo kwamba Mtume amezitaja na leo zimedhihiri. Hadithi ikaisha. Sayyidina Umar asema falabithtu malia, nikaketi muda mchache, kisha Mtume akaniuliza, ya Umar, atadri man sail, wamjua yule aliyeuliza? Qala la, simjui, Allahu wa rasuluhu a'lam. Akamwambia fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, ni Jibrili yule amekuja kuwafundisha dini yenu. Bimaana dini ni mambo mane. Dini ni alislam ambapo kwamba ni arkanuhu, dini ni aliman, dini ni al-ihsan, lazima kupatikaniwe ihsan, kisha na dini ni lazima watu wajiandae na kiyama. Haya ndiyo mambo ya dini ambayo kwamba kila mmoja yuwatakiwa ayajue, na kwa sura hii kwamba fa innahu Jibrilu, ndio hadithi imepatiwa laqab hadithu Jibril. Mola tuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.